Lakini umesema jambo la pili kwamba kweli kwenye sehemu hiyo unakuta wakati mwingine kama ni mashindano, kwa hiyo unakuta mtu mwingine labda alitarajia kwamba mimi nitafanya vizuri, lakini baadaye asifanye vizuri.
Ndio.
Tunawatia moyo, na tunapofanya mpango huu sio kwamba tunawatia moyo kwamba huu mpango sio mashindano. Sio mashindano ya kwamba kuonyesha ubingwa kwamba mimi ni bingwa, mimi ni ndiye ninaweza. Hapana.
Ukifanyia mashindano ndio utaona ile hali ya kujiinua.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha kwamba ukiona basi umepewa kipawa chako au kipaji chako, sio sababu ya kujiinua, sio sababu ya kujiona. Lengo hapa ni kwamba ni wewe ujitambue una nini ndani yako. Na ukishajitambua unaweza ukakitumia hicho kipaji chako au kipawa chako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukishindwa au ukishinda, sio kwamba umeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Hii ni nafasi tu, na ushindani huo unatokea leo umeshinda, kesho utashindwa.
Ndio.
Sio kwamba wewe utakuwa mshindaji tu. Naweza leo kashinda, kesho utashindwa. Kwa hiyo unapopata nafasi hiyo, tunaipata pia kwa neema ya nani? Ya Mungu tu.
Ni kweli.
Kwa neema ya Mungu. Kwa sababu kila mmoja amempatia tofauti tofauti. Kila mmoja amepewa uwezo tofauti tofauti. Lakini kila mmoja ule uwezo aliopewa na Mungu, sio kwamba huu haufai au huu unafaa. Vyote vinafaa. Kwa sababu tunasema kwamba karama ni vitu ambavyo vinausaidia mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe ukiwa na karama fulani unaujenga mwili wa Kristo.
Ndiyo.
Na mimi nikiwa na karama fulani naujenga mwili wa Kristo.
Ndiyo.
Na karama haziwezi kufanana, ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunajaribu kuonyesha kwamba mimi nina kipaji gani, nina karama gani, ili nipate kuitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo hata wakishindwa au asifikie lengo, basi tunamwambia kazana, lakini nafasi yako angalau unatambua sasa kwamba kumbe wewe una kipawa hiki, una karama hii. Kwa hiyo iboreshe na uikuze ili umtumikie nani? Mungu katika kipawa hicho.
Asante. Sasa wito wako kwa wazazi wa hawa vijana, maana kuna wazazi wengine kwa kweli huwa hawatambui thamani ya watoto na hawana ule utayari wa kumtoa mtoto kwa ajili ya kutumika kwa mambo kama hayo. Yaani anajiona tu kwamba yeye ndo anaweza akatumika peke yake. Huyu atakapokuwa akijitambua kwamba ukishafikisha miaka 18 basi utakuwa na maamuzi kama ni ya kwenda kwenye hiyo program, ila kwa sasa hivi bado uko chini yangu, hapana, nafanya mimi. Sasa wito wako kwa wazazi au vijana ambao wazazi pia, maana kuna mambo mawili. Kuna kukuta kwamba mzazi, kijana anataka aende akashiriki, ila mzazi anakuwa kikwazo.
Ndiyo.
Na kuna ile kwamba mzazi anahitaji ila kijana huku anakuwa nini? Kikwazo. Sasa wito wako upo vipi kwa watu kama hao?
Yeah. Kwanza kwa vijana wenyewe tuwatie moyo kwamba Mungu anawahitaji kuwatumia.
Ndio.
Kwa hiyo wasione mashaka juu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu katika neno lake anasema, nadhani ni Mathayo sura ile ya 19, nadhani kuanzia mstari wa 13. Anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana walio kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini akawapokea pia, akafanya nini? Akawabarikia. Kwa hiyo Mungu anawapenda watoto na Mungu anataka watumie watoto, na katika swala la wokovu wote tunaokolewa katika njia hiyo moja tu ya imani.
Ndio. Ndio.
Awe mtu mzima awe mtoto, tunaokolewa kwa njia ya imani. Kwa hiyo hawa watoto nawatia moyo kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu. Na ukisoma kwenye maandiko matakatifu alitabiri hata Mungu zamani kabisa huko akasema kwamba wana wenu na binti zenu wataona maono, wataota ndoto na mambo mengine. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya, wana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo wasikate tamaa.
na waongeze tu bidii hasa ya kumtafuta Mungu. Waachane na mambo mengine mabaya, kwa sababu Mungu anataka atubariki, lakini baraka hizo tunazikosa kwa sababu ya kufanya mambo yasiyompendeza Mungu.
Ndio. Mungu.
Kwa hiyo Mungu anahitaji tujitoe kwake ili tupate baraka.
Ndio.
Lakini vile vile kwa wazazi, nikisema wazazi maana yake hata tunajumuisha hata viongozi wa kanisa, walezi mbalimbali ambao wanashughulika na watoto, wanalea watoto.
Walezi. Ndio.
Mungu anasema tuwalee watoto katika njia iwapasayo.
Iwapasayo.
Mungu anahitaji. Kwa hiyo mtoto ambaye tumekabidhiwa ni mali ya Mungu. Japokuwa tumemzaa sisi, lakini lazima ufahamu kwamba huyu mtoto ni mali ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni urithi wa Mungu. Na sisi tumepewa kama baraka, lakini pia tumepewa kama kumlea ili apate kumjua nani? Mungu. Kwa hiyo tumepewa kazi kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa sisi wazazi ni mlango wa kuwafungulia baraka watoto wetu. Lakini vile vile inawezekana sisi wazazi tunaweza tukawa ni kizuizi cha watoto wetu kumuona nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mmoja aone umuhimu wa nini? Wa watoto.
Watoto.
Na swala la imani potofu na tamaduni za kuwakandamiza watoto hazifai.
Ndio.
Hazifai kabisa, kwa sababu ni kuwaumiza watoto. Lakini vile vile tumeua vipaji na vipawa vya watoto hawa kwa kumtumikia Mungu, kwa kuwa sisi vizuizi na kuwanyima uhuru na hata kuwakatisha tamaa ili wasipate kumtumikia Mungu. Mtoto anakuwa na hamu ya kumtumikia Mungu, lakini mzazi anakuwa beria.
Anakuwa kizingiti.
Anakuwa kizuizi kikubwa, Sasa kwa namna hiyo sio nzuri. Na njia ya Bwana ni njia ya uzima.
Ndio.
Anasema ipo njia hii tu moja ifaayo machoni pa watu wote, na njia hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Moja. Ndio.
Kwa hiyo tusipowapeleka katika njia hiyo, tunawaangamiza watoto wetu na vijana wetu. Kwa tunapaswa tuwasaidie wazazi, viongozi wa kanisa, tuwathamini hawa watoto. Tukiwathamini na tukawalea, kanisa ni watoto. Kwa sababu sisi watu wazima si tuko karibu na magharibi.
Jua linaenda kuzama.
Tuko karibu na magharibi. Sasa baada ya hapo hawa sasa ndo tunawaachia.
Tuandalie kesho yao.
Tunawaachia hawa. Sasa tusipoweka misingi mizuri hawa watoto, hata neno la Mungu linasema kwamba tutaacha kizazi ambacho hakimjui nani? Mungu.
Mungu.
Sasa kama tutaacha kizazi ambacho hakimjui Mungu, kanisa linakuwaje? Maana yake kanisa litakuwa ni kanisa lisilomjua Mungu.
Ndio tunabaki tunalaumu vijana wa kizazi cha sasa hivi, anza kulaumu kizazi kilichopotoka. Yaani enzi zetu.
Na huwa nasema kizazi cha sasa hivi, tunasema unaposema kizazi cha sasa hivi useme pia wazazi wa sasa hivi. Kwa sababu ndo wanaochangia wawe kizazi cha sasa hivi kutokana na wazazi wa sasa hivi.
Maana wazazi tunapenda kusema tu watoto maadili kuporomoka huko. Ndio.
Malezi yao ndio yanayowafanya watoto wafike mahali pale. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwalea watoto, maana yake tatizo ni kwetu sisi wazazi.
Wazazi ndio. Ni kweli.
Tatizo ni kwetu. Msingi unatoka kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Sasa kama mzazi leo hii unakuta mtu ana mtoto, lakini hata yale malezi ya kumjali mtoto, kumfundisha mtoto hakuna, yuko busy tu na mambo yake.
Anasubiri mtoto akafundisha kanisani au akienda shuleni, akizuiliwa na vitu vibaya mtaani, anaenda mzazi amenuna.
Tena anaenda wengi yeah. Ni kama watoto sasa hivi wamekuwa tu wa kujitafutia wenyewe. Kuna methali nasema kwamba mtoto wa bata anajitafutia mwenyewe, sawa?
Yeah. Anajitafutia mwenyewe. Japo bata naye muda mwingine akiwakosa watoto huwa anawaita.
Anaanza kulia.
Anaanza kulia anawaita.
Lakini sasa mara nyingine watoto kwa kweli tumewaacha kwenye mazingira ambayo sio salama. Watu wasaidie, na hasa kanisa.
Ndio.
Kanisa tuna wajibu kabisa wa kuwalea vijana na watoto ili wapate kumjua Mungu wakiwa wangali Watoto wadogo waokolewe, ili shetani asipate nafasi ya kuwakamata na kuwatumikisha katika mambo mabaya.
Wadogo.
Kwa hiyo tusipowafundisha, kwa hiyo tutakuwa tumeharibu kizazi.
Asante. Ni kweli kabisa mchungaji, maana tusipoandaa msingi mzuri kwa watoto, hata taifa pia, sio kanisa tu, tutaathiri hata taifa zima kwa ujumla, hata ulimwengu mzima kwa ujumla, maana tutatoa watoto, familia,
Yeah. Kabisa. Tena tunaanzia familia itaathirika, jamii inayozunguka itaathirika, kanisa, taifa na ulimwengu wote.
Ndio. Hata ulimwengu mzima.
Ndiyo, ulimwengu wote.
Naam, sasa kwa hapa kanisani kwako unao vijana wanaohusika katika programu hiyo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kama nilivyosema kwamba nadhani sikueleza vizuri pale, nilijaribu kugusia tu, nisema kwamba programu hii inaanza ngazi ya kanisa la mtaa.
Wapo.
Tunapoanza kanisa la mtaa, wanafanya sasa uibuaji wa vipawa, baadaye wanapata washindi watano. Au washindi watano wataenda ngazi tunaita ngazi ya pastoreti. Ngazi ya pastoreti inakusanya makanisa mengi kidogo ya mitaa ambayo tena wanaenda kufanya mashindano. Na maana kila mtaa utakuwa umeleta washindi wangapi?
Watano.
Watano. Kwa hiyo vijana wetu walipofika ngazi ya pastoreti, na maana tukapata washindi watano.
Ndio.
Hao washindi watano ndo sasa hao tukachukua tena kwenda ngazi ya jimbo. Katika jimbo letu lili la Mpimbwe.
La Mpimbwe.
Ya, katika hao hizo nafasi ngapi? Hizo tano. Na sasa katika jimbo, na maana tunakusanya pastoreti ambazo sasa zinakuwa chini ya jimbo, na katika jimbo letu zilikuwa ni pastoreti 7, lakini walioshiriki zilikuwa pastoreti 6.
Ndio.
Kwa hiyo tukafanya ngazi hiyo, na kutoka hapo sasa ukimaliza ngazi ya jimbo unapata tena washindi wangapi? Watano. Kwa kila ile program moja moja unapata washindi watano. Kwa hiyo tunachukua hao tunapeleka tena ngazi ya diocese, ambayo sasa nilisema kwamba katika ngazi hiyo ya diocese, diocese yetu inachukua mikoa hiyo minne: Tabora, Kigoma, Katavi na Rukwa.
Tabora. Ndio.
Sasa katika diocese tuna majimbo 9. Katika majimbo hayo 9 tulifaulu au tulifanikiwa majimbo 6 ambayo yalishiriki na majimbo matatu hayakuweza kushiriki.
Ndio.
Na katika majimbo hayo 6 ndo sasa na maana kama takribani ya vijana 30 walioshiriki katika hilo kongamano.
Ndio.
Lakini tulifanya mashindano hayo tukapata vijana tena wangapi? Hao watano, ambao sasa kutoka ngazi ya diocese, kutoka kwenye hayo majimbo tukapata hao watano, sasa ndo wakawa wawakilishi sasa wa kwenda ngazi ya kitaifa, ambako kitaifa sasa makao makuu yetu ya kanisa yako pale Mwanza, sehemu moja inaitwa Makongoro.
Watano. Ndio.
Sasa ndo walikwenda katika ngazi hiyo ya kitaifa, na ngazi ya kitaifa maana yake sasa wanakutana na vijana wengine watano watano kutoka kila diocese, na kanisa letu likiwa na diocese 6, tukiacha diocese mpya ambayo imezinduliwa hivi karibuni, lakini tulikuwa na diocese 6, na katika diocese hizo 6 tulifanikiwa pia katika ngazi hiyo ya kitaifa zikashiriki diocese 4.
Ndio.
Katika diocese tulikuwa na diocese ya Tabora, na diocese ya Shinyanga, na diocese ya Mara na Ukerewe, kuna diocese ya Mwanza, kuna diocese ya Geita na kuna diocese ya Pwani. Sasa walishiriki diocese ya Tabora, diocese ya Shinyanga na diocese ya Mwanza na diocese ya Mara na Ukerewe. Hao ndio walioshiriki. Diocese ya Pwani na Geita hawakuweza kushiriki.
Kushiriki.
Kwa hiyo sasa katika swali lako la msingi kwamba je, na sisi hapa tulifanikiwa kupata washindi kutoka ngazi hiyo ya kitaifa? Sasa ndio nilikuwa nakuja sasa kwa maelezo hayo kwamba tunamshukuru Mungu. Katika diocese yetu tulipata vijana watano.
Lakini vijana wanne walitoka jimbo la Mpimbwe ambao walifaulu wakashinda katika ngazi ya diocese, na kijana mmoja ambaye alitoka jimbo la Tabora ambaye alishinda kwa wale watano.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hao watano ndio waliowakilisha kwenda kitaifa. Sasa huko kitaifa walipofanya yale mashindano, tukafanikiwa kutoka diocese yetu tukapata washindi watatu.
Ndio.
Na washindi hao watatu wote walitoka katika jimbo la Mpimbwe. Na kwa neema ya Mungu basi napoongea katika kanisa hili tulifanikiwa pia kupata mmoja kutoka kwenye kanisa la hapa Majimoto, AIC Majimoto, katika jimbo hili la Mpimbwe.
Ndio. Mpimbwe.
Lakini mshindi huyu wa Majimoto alikuwa katika kipengele cha sanaa, na yeye alikuwa anashughulika na mambo ya umeme, anatengeneza. Ni kijana ambaye kwa kweli amejaliwa kufanya ubunifu na kipaji kikubwa ambacho tulikiona tangu huku mwanzo na ndicho kimempeleka mpaka akapata taifani na huko akafanya nini, akashinda.
Ndio. Kilichompeleka taifani. Kafuzu, ndio.
Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa kweli anajitahidi. Lakini kijana wa pili ambaye alishinda katika jimbo letu ni kijana ambaye alitoka kanisa la Bondeni katika jimbo hili hili la Mpimbwe, pastoreti ya Bondeni, ambaye pia yeye alichukua kwenye kipengele cha uimbaji.
Ndio.
Ni mwimbaji mzuri tangu ngazi ya kanisa la mtaa mpaka kitaifa alifuzu na akafanya vizuri.
Ndio. Ya mtaa.
Kwa hiyo akapata nafasi hiyo ya uimbaji, alifanya vizuri zaidi. Lakini nafasi ile ya tatu tulifanikiwa pia kupata kijana mwingine ambaye yeye alikuwa ni sehemu ile ya kukariri mistari. Alifanya vizuri, alijitahidi tangu huku mwanzo mpaka kitaifa.
Ndio.
Kwa kitaifa kule nilipata taarifa zao kwa sababu sikuweza kushiriki kule, lakini nilipata taarifa kwamba alijitahidi akasoma mistari aliyokariri mistari 300 kama na 5 hivi.
Ndio.
Japokuwa sasa kwenye mistari 300 na hiyo 5 akawa kama mistari labda 30 hivi ambayo kama alifeli. Kwa hiyo kama alipata mistari 200 karibu na 70 amekalili kichwani.
Tatu kichukulia ile 250 tu ni hatua ndefu.
Ni kazi kubwa.
Maana hata ile mitano tu, hata uniulize mimi hapa ile mitano mchungaji, lazima nitakuna kichwa kwanza.
Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa. Hata mwingine tu ukiambiwa hebu tusomee mstari hata mmoja wa kwenye Biblia, yani utahamaki na utapata shida kubwa.
Lazima kwanza ufikirie huyu ananifikiriaje kwanza.
Kwa hiyo alijitahidi akafanya hivyo. Kwa hiyo akawa mshindi, wengine walikuwa chini yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao ndio tulipata ushindi kwa vijana hao ambao kwa kweli tunamshukuru Mungu amefanya vizuri, na tuliwatia moyo kwamba sasa yale walioyaona hayo, waliojifunza hayo na walioyapata hayo wayafanyie kwa ajili ya kanisa la Mungu, lakini pia yawe ushuhuda kwa vijana wenzao. Lakini pia wamtumikie Mungu sasa kwa vipaji ambavyo Mungu amewapatia na karama ambazo Mungu amewapatia kwa ajili ya kumtumikia nani? Mungu.
Mungu wakayaishi.
Kwa sababu Mungu anawapenda.
Ndio.
Anawapenda na amewapa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wavitumie kwa ajili ya Mungu, vitawasaidia. Na zaidi sana Mungu atawabariki hata kwenye kazi zao, kwenye masomo yao, kwenye maisha yao.
Ndio.
Mungu atawabariki sana. Kwa hiyo kwa swali hilo nadhani kwa maelezo ni hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo ngazi yetu ikawa imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Kwa hiyo tunatarajia tena shughuli hii itakuwa inafanyika kila mwaka, kila mwaka.
Kila mwaka.
Kwa hiyo baada ya hapa basi tunaanza tena maandalizi mengine kwa mwaka wa 2023.
Maandalizi mengine.
Kwa hiyo tunatarajia sasa kuingia.
Asante sana mchungaji. Ndugu mtazamaji, ni kama tulivyomsikia mchungaji ambaye ndiye mwenyekiti wa programu hiyo ya uibuaji wa vipaji. Lakini hatukuishia kuzungumza na mchungaji tu. Tulikutana na baadhi ya washindi ambao wanatoka katika mmoja anatoka katika kanisa lake mahalia ambapo ni hapa tulipo, mwingine ni kutoka katika kanisa la Bondeni nalo pia linapatikana katika huu mji wa Majimoto. Lakini kwa jimbo hili Mchungaji katuambia kwamba walipatikana washindi watatu na tumefanikiwa kukutana na washindi wawili. Mmoja tumeshindwa kukutana naye kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tutazungumza nao, mtawasikia. Ni vijana wadogo, nanyi mtawaona na mtawasikia pia, na wataonesha furaha yao kwa hadhira kwamba ni wamefurahia vipi na wamenufaika vipi na programu hiyo. Basi tupate breki kidogo, halafu baadaye tukirejea tutarejea na vijana hao. Basi mpenzi mtazamaji, mara baada ya breki ninakuja kwako na vijana ambao nimekutambulisha hapo awali kwamba ndio washindi wa programu hii ya uibuaji wa vipaji katika kanisa hili la AICT ambayo huwa inafanyika kila mwaka, na hususan kwa mwaka huu imekuwa ikiangazia sana katika habari nzima ya rika la vijana. Tunao washindi wawili hapa, mmoja hatupo naye kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Msala Feli.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Msala Feli.
Ndiyo kijana.
Kwa majina yangu naitwa Jafet James.
Na mpenzi mtazamaji, tupo na Musa lakini pia tupo na Jafeti. Mchungaji, tumewaona hawa washiriki wetu waliofuzu katika programu hiyo ya uibuaji wa vipaji, lakini kama walivyofaulu hivi kwa mwaka huu, na umesema kwamba zoezi hili ni endelevu, ina maana ni kila mwaka linafanyika.
Na Kila mwaka ndio.
Sasa kwa mfano kama hawa waliofaulu wanaruhusiwa tena kushiriki mwakani au kwa mwaka mwingine wanaruhusiwa tena kushiriki, au huwa kuna muda kwamba ukishiriki hata aidha mara 5 basi unakuwa umetosha, au hadi wavuke huu umri walionao?
Yeah. Ni utaratibu au mpango tulioweka ni kwamba ushiriki wanaweza wakashiriki. Wanaweza wakashiriki, lakini kwa utaratibu upi? Tumesema kwamba pale awali nilisema kwamba tumechukua vijana wa shule za msingi kuanzia darasa la 3 hadi darasa la 7.
Ndio.
Kwa hiyo akiingia sekondari maana yake atakuwa ametoka nje ya utaratibu.
Itakuwa tiketi yake nyekundu
Kwa hiyo hawa vijana pia kulingana na madarasa yao, kama atakuwa basi amemaliza darasa la 7, basi atakuwa amejiondoa kwenye programu hii.
kwenye program.
Lakini kama bado labda alikuwa kama huyu alikuwa kwenye darasa la 5 anaingia darasa la 6 au anaingia darasa la 7, maana yake bado ana nafasi ya kuendelea kwenye ushiriki. Kwa hiyo
Sawa, Musa uko darasa la ngapi?
Niko naenda darasa la 6.
Unaenda darasa la 6.
Ndio.
Kwa hiyo darasa la 6 huo mwaka unakusubiri, lakini pia hata la 7 kabla hujaingia form 1 huo mwaka una miaka miwili mbele.
Ndio.
Jipange na Mungu akutie nguvu.
Ndiyo.
Jafet, darasa la ngapi?
La saba.
La 7. Bye. Wewe ndio umejiaga na tunakuaga pia bye. Ila tunakutia moyo tu kwamba uendelee kuendeleza kipaji chako, sawa? Maana kushindana katika programu hizi sio kwamba ndo mwisho wa huduma. Mungu anahitaji utumike zaidi na zaidi katika huduma yako.
Na hii imemfungulia mlango sasa kuona kwamba wapi naelekea na nini natakiwa nifanye.
Sawa? Ndio. Kwa usifike sekondari ukabweteka kwamba basi inatosha. Endeleza kipaji na Mungu atakutia nguvu.
Lakini la pia nitoe tu wito kwamba wasome.
Ndio.
Kazi hizi pia zinahitaji elimu.
Ndio.
Elimu. Wakisoma vizuri ndipo watafanya kazi zao vizuri zaidi.
Ni kweli.
Hata kumtumikia Mungu pia unahitaji elimu.
Maana hata mziki pia kuna elimu mle, kuna zile vocal training pia na wenyewe panahitaji uwe mtu uliyesoma.
Elimu. Muziki ni mpana. Muziki ni mpana, hata ufundi huu wa umeme na nini nao ni mpana.
Ni mpana kwa kweli.
Kwa hiyo wajitahidi sana.
Asante. Musa, utatueleza ni kwa Kwa namna gani uliingia katika mashindano, katika programu hii? Maana tukisema mashindano, mchungaji, ni kama inakuwa inaenda kinyume kidogo.
Inakuwa kama inakuwa inatisha kidogo.
Inatisha kwamba kuna wengine kumbe walifeli kule wakatupwa kule. Hapana. Utatueleza namna gani uliingia katika programu hii, lakini furaha yako ipoje baada ya kushinda katika programu hii? Karibu.
Kwa mimi kwenye mashindano niliingia, lakini yalikuja mashindano kwa kushtukiza. Baada ya hapo, lakini mimi nilijipanga tu hivyo hivyo, lakini kwa uwezo wa Mungu alinisaidia nikafanikiwa mpaka alivyonifikisha. Nilikuwa nina furaha na mshukuru Mungu kwa yale aliyonifanyia.
Naam, uliingia kwa kipaji gani? Ulikuwa unaimba au ulikuwa ni mchoraji au ulikuwa unahubiri?
Niliingia kwa kipaji cha sanaa za umeme.
Ndio. Katika umeme ulifanya yapi na yapi kwa ufupi?
Kwa hapo nilitengeneza umeme pamoja ule wenye kumulikia sehemu yoyote. Nyingine nilitengeneza kama video, lakini ilikuwa tu ni kama ya kawaida ambao yani. Sasa kwa kwenye kutengeneza hapo ndo siku tunapokuja kwenda kwenye mashindano ndo nikaenda kukirejesha huko.
Kwa hiyo ulitengeneza mfumo wa kufua wewe mwenyewe umeme, kuzalisha wewe mwenyewe.
Ndio.
Ulikuwa unatengeneza ule mfumo kwa kutumia nini? Maji au ulikuwa unatumia mimea, ulikuwa unatumia nini? Maana njia za uzalishaji wa umeme ni nyingi. Au ulikuwa unatumia hizi mota either za baiskeli?
Nilikuwa natumia betri, nyaya pamoja na tochi.
Ukaconnect zile betri.
Ndio.
Alafu ukaweka nyaya.
Ndio.
Ukatengeneza wiring mwenyewe.
Ndio.
Umeme ukawaka.
Ndio.
Watu wakafurahia.
Ndio.
Hongera, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana Musa, sawa? Ila mimi nakuombea tu Mungu akusaidie usonge mbele zaidi. Ikiwezekana basi hata huu umeme wa TANESCO sijui na EWURA sijui mambo gani hayo, uhusike pia katika hilo. Na ikiwezekana ubuni mradi wako mwenyewe, pengine aidha hata kwa kuzalisha umeme hata kwa hii maji moto, waje baadaye wafaidike na umeme wako tofauti na hii TANESCO. Au unasemaje?
Lakini sawa tu. Kwa hivyo lakini mimi tu ndivyo ninavyofanya kwa akili yangu inavyonipeleka.
Mshirikishe Mungu.
Ndio.
Mungu yuko pamoja nawe na utafikia malengo unayoyahitaji. Sawa basi mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo Musa alivyokuwa anajaribu kuelezea. Yeye ameingia katika programu hii kwa sanaa ya utengenezaji au ufuaji umeme. Katengeneza mitambo yeye mwenyewe na akawasha umeme, watu wakafurahia kupata mwanga. Lakini tunaye pia Jafeti. Jafeti, u hali gani?
Niko mzima.
Mzima kabisa.
Ndio.
Uko good?
Ndio.
Unafurahia ndani ya Yesu?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Miaka 14.
Miaka 14.
Ndio.
Aha. Katika programu hii uliingia kwa kazi ipi? Kwa mziki wa kuimba au uliingia kwa kuhusu habari ya uchoraji, kukariri mistari? Aha, uliingia kwa tiketi ipi?
Mimi niliingia kwenye sanaa ya uimbaji.
Kupitia uimbaji.
Ndio.
Ni mwimbaji mzuri.
Ndio.
Ulilipokeaje hili la kuhusu habari ya kujiunga na hii programu? Jambo hilo lilipokufikia ulipokeaje?
Nilipokea vizuri, japo lilikuwa la kushtukiza, tulikuwa tujajiandaa, lakini tulifanya hivyo, Mungu akatusaidia.
Support yako kwa wazazi ilikuwaje? Wazazi walikubaliana na hilo?
Ndio.
Na ulifurahi?
Ndio.
Lakini baada ya kushiriki ngazi ya kanisa kwa mtaa, ukaenda pastorate, ukaja diocese mpaka taifa, furaha yake ipoje? Unaizungumziaje?
Furaha ni nzuri sana.
Unafurahi sana?
Ndio.
Na wazazi wanakuunga mkono kwa hilo?
Ndio.
Sasa katika swala zima la mziki unaweza ukaimba?
Ndio.
Karibu.
Niimbe?
Uimbe tusikie na watazamaji nao pia waone kwamba kweli, maana kwenye umeme hapa tumekosa vitu vya kuunganisha, tungeunganisha unganisha watu wakaona. Sasa kuhusu habari ya kuimba hii haina kusubiri maji yaletwe ndio tu connect, hapana. Tuna connect hapa hapa. Twende.
Hosana, Hosana mwana wa Daudi, ajaye kwa jina la Bwana. Mbingu za kusifu, bahari za kusifu, vitu vyote kwako vyainama.
Hiyo ndiyo sifa yako. Mbarikiwa, mbarikiwa.
Asante. Wimbo umetunga mwenyewe au ni wa kwako mwenyewe na ndio uliokutoa taifani?
Ndio, ndio.
Mungu akubariki sana, kipaji kizuri. Na unaweza ukaimba sauti zote?
Asante. Ndio.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Ya nne ngumu.
Ya nne hapana, mkoba huo. Bezi naye unakwama kidogo.
Ndio.
Lakini na imani panapo majaliwa Mungu atazidi kukuimarisha na kukuboresha zaidi na zaidi. Utaimba tu sauti zote.
Asante.
Na kuhusu habari ya vyombo, unaweza ukapiga kinanda, gitaa?
Vyombo bado. Ndio.
Bado, ila kuimba na nyimbo unatengeneza mwenyewe. Unatamani kuja kuwa kama nani baadaye?
Tamani kuwa kama mwimbaji mkubwa, mwimbaji mzuri pia.
Ndio.
Ndio.
Na unazungumzaje sasa kwa vijana wenzako ambao wanatamani pia kuwa kama wewe, sawa, lakini kuna mambo ambayo yanawakwamisha, aidha wanapenda sana. Unajua kwenye lika lenu hili kuna vitu ambavyo vinakuwa yani vinavutia sana nje na neno la Mungu. Unakuta mwingine anapenda mpira, mwingine anapenda aidha mabonanza, kwenda tu kuangalia mabonanza ma season, ila wewe umetulia na ukajikita kwa Yesu. Sasa vijana wa lika lako hawa unawashawishi vipi au unawashauri vipi ili na wao waje wawe kama wewe, pengine hata na zaidi?
Cha kuwashauri mimi, nachowashauri kuna vipindi waga vinaonyeshwa hata kwenye, ukiingia kwenye nandia, hata ukiwa unaangalia kuna kwenye vingamuzi humu kuna channel inaitwa Upendo TV.
Ndio. Ndio.
Wakiwa naiangalia hiyo channel ya Upendo TV inaweza kuwaletea manufaa mengi na inaweza kuwafanya wamjue Mungu kupitia hiyo channel.
Ndio. Asante na Mungu akubariki sana.
Asante.
Lakini mchungaji, unajua natamani aimbe tena kidogo.
Ndio. Kwa kweli inafurahisha kama ulivyoona.
Ndio.
Hawa ni wachache lakini kulingana na washiriki wengi walivyokuwa na shiriki, japokuwa tulikuwa tunatafuta nafasi 5, lakini hata wale ambao hawakufika kwenye nafasi hizo 5 si kwamba hawana uwezo, lakini wanafanya vizuri kwa kweli, wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Na mimi nawaombea tu kwamba kazi hizi wazifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Yani maisha yao Mungu awaongoze zaidi. Kwa sababu wakati mwingine na ninawaomba pia wasijivune.
Ni kweli.
Wasifike mahali sasa Mungu akawapatia vitu kama hivi, lakini sasa anakuwa ni mtu sasa wa kujitamba, mimi sasa na uwezo, mimi sasa ndio mimi. Sasa kile Mungu hapendi.
Na Mungu
Nafika mahali anakiondoa, anakurudisha chini, unakosa, unabaki mtu tena wa kawaida tu.
kwa Mungu ukijiinua anakushusha. Wa kawaida, ni kweli.
Kwa hiyo lazima wajinyenyekeze zaidi mbele za Mungu na wajue sasa kwamba hii ni huduma ambayo Mungu amefanya, amewapatia.
Umepatia
Na kusudi lake ni nini? Kusudi lake wafanye kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa nani? Kwa Yesu, ili wapate waokolewe na wao wenyewe waokolewe mioyoni mwao.
kwa Kristo. Ndio. Ndio.
Pamoja na vipaji na karama walizo nazo, kwanza ni wokovu.
Ndio.
Wamwamini Yesu, na ndipo sasa hata utumishi wao na vitu walivyopewa na Mungu watavifanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo ninawaomba sana vijana, hata na wengine ambao wameshiriki, wamefanya kila mmoja kwa sehemu yake, hata kama hakuweza kufaulu vizuri, lakini kwa sehemu yake tayari ameshaona kwamba ndani yake kuna kitu ambacho Mungu amefanya nini, amempatia.
Amemwekea, ndio.
Kwa hiyo akitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na zaidi sana kuwavuta vijana, wawe ushuhuda kwa vijana wenzao, wawe kielelezo kwa vijana wenzao, wamuone Yesu Kristo kwenye maisha yao na huduma zao.
Ndio. Ndio.
Yaani hapo ndipo Mungu atawainua zaidi na atawatumia zaidi na zaidi.
Asante sana. Una miaka mingapi Msa?
Kwa mimi nina miaka 12.
Miaka 12. Yaani kijana wa miaka 12 ana uwezo wa kufua umeme.
Tena kama ungebahatika ungekuwa umemwandaa vizuri Angeonyesha na hapo ungeona vitu vya ajabu sana.
Kijana wa miaka 14.
Lakini unaweza ukapata pia
Kijana wa miaka 14 naye pia anatoa sauti, yani kana kwamba imepita kwenye kompyuta ikatengenezwa.
kabisa, yani utashangaa.
Yani mpaka mwenyewe nimeshangaa mchungaji.
Tena anatoa hapa ni kavu. Je, ikipita kwenye vyombo vile ikasafishwa na nini?
Ni kavu, haijapita na kwenye haijasafishwa, haija. Unaweza ukaimba pia Msa?
Mimi sijui kuimba.
Haujui kuimba. Ila kwenye masuala fulani hivi ya kuleta mwanga namna hii, mambo yako vizuri na Mungu anakubariki kwa hilo.
Ndio.
Jafet, sasa tumefikia tamati, ila nilitamani basi utuache na kawimbo kidogo tena. Nimevutiwa na nimefurahi. Baada ya hapo basi ndipo tutakuwa tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu hiki cha story katika kipindi cha Eve Mastory katika Zengo Media. Ulikuwa nami Madam Eve pamoja na mchungaji
Marco Masunga Ngaru au Mchungaji Ngaru.
Marco Masunga Ngaru, mchungaji Ngaru, naam, pamoja na kijana ambaye amefudhu katika program ya uibuaji wa vipaji ambaye anajulikana kwa jina la
Rafael.
Musa Rafael, lakini pia pamoja na mwimbaji naweza nikasema mwimbaji maarufu maana sauti aliyeitoa kina Gosbet Wakalale, anaitwa
Jafet James.
Jafet James. Basi mpenzi mtazamaji, ndivyo ninavyokuaga Madam Eve. Kwa heri, karibu tena kwa wakati mwingine katika vipindi vya Eve, katika Eve Mastory na Zengo Media. Lakini kabla hatujaondoka, Jafet atatuacha na ujumbe. Karibu.
Rafiki, hivi unavyoniona ni kwa neema tu, na hata uzima nilio nao ni upendeleo tu, na kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana. Tena natambua kama si wake mkono ningeshatumbukia shimoni, nalipotea minalindwa kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Amina.
Amina.